Sasa tunarejea jijini Dar es Salaam. Wafanyabiashara wa bidhaa za ngozi nchini wameshauriwa kununua bidhaa za ngozi zinazozalishwa na viwanda vya ndani ili kutoa fursa ya masoko ya uhakika kwa viwanda hivyo vinavyotumia malighafi za ndani. Rehema Sebabili ametembelea kiwanda kidogo cha kuzalisha bidhaa ya ngozi cha Fei Fashion cha jijini Dar es Salaam na ana taarifa zaidi.
Tanzania ya viwanda. Na hii ni moja ya bidhaa ambayo inazalishwa nchini kwa malighafi ya ngozi inayopatikana nchini Tanzania. Na swali ni je, ni kwa namna gani Watanzania wanazipa nafasi bidhaa hizi zinazozalishwa nchini?
Tanzania wengi wamezoea kununua bidhaa za mabegi labda ya Kichina ambayo unakuta ni bei rahisi sana. Kwa kuelewa kwa nini ninunue ngozi kwa bei ghali sana kidogo bado hawajaweza kuweza kutofautisha vitu vile. Kwa kidogo bei zetu tumeziweka chini sana ili Watanzania pia waweze kufaidika na bidhaa zetu za hapa hapa.
Hata hivyo, hamasa ya serikali ya viwanda na fursa za kutumia masoko ya nje nayo yanatajwa kunufaisha wajasiriamali hawa katika kuongeza wigo wa masoko ya bidhaa wanazozalisha.
Fursa hizo kwetu ni nzuri sana na zinasaidia, kama kwenye hiyo ya SADC tulikuwepo. Inasaidia kuweza kuona nchi nyingine wanafanya nini. Kwa mfano kwenye sekta ya ngozi walikuja nchi tofauti tofauti wanaotengeneza bidhaa za ngozi na wengine wanatengeneza mabegi. Kwa hiyo kwa sisi ilikuwa ni nzuri kuona kwamba nchi zetu jirani kwenye sekta ya ngozi wanafanya nini.
Licha ya kiwanda hicho kidogo kutoa ajira za moja kwa moja kwa vijana watano, lakini pia wameiomba serikali kuwaunga mkono zaidi ili kujenga uchumi imara kupitia sekta ya ngozi.
Tujaribu kuwa wazalendo na kushiriki zoezi hili la ujenzi wa viwanda kwa kila mmoja. Kuna mtengenezaji, kuna mrekebishaji sera na miundombinu ambaye ni serikali, kuna wanunuzi ambao ni taasisi na watu binafsi. Kwa hiyo tuendelee kupenda bidhaa zetu za ndani, kwani zina ubora ule ule au zaidi ya zile zinazotoka nje.
Katika juhudi za kuunga mkono serikali ya uchumi wa viwanda, ipo haja kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kununua bidhaa zinazozalishwa nchini ili kutoa fursa ya masoko ya uhakika kwa wazalishaji wa ndani. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Rehema Sebabili wa TBC Aridhio Sokoni.
Naam, shukran Rehema Sebabili.